Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Fantana. Diamond Platnumz pamoja na Fantana huko kwenye Netflix. Diamond Platnumz bwana anazidi kuonesha penzi lake pamoja na Fantana, jinsi ambavyo limekolea nazi. Penzi lake pamoja na Fantana jinsi ambavyo limekolea nazi, makisi kama yote, mabusu kama yote, madip kiss, Waswahili wanaita madenda, kama yote, na vitu kama hivyo. Na hapa kiukweli watu wengi kama kawaida wanamuhurumia sana Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu makisi kama haya ndo alifanyaga Zuchu akavunja ma TV, akavunja mavitu kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi tena Diamond Platnumz tena karudia tena kitu kile kile, watu wanajiuliza je, Zuchu tena ataenda kuvunja au vipi? Na kama ambavyo tunaona iko kipande cha kijivideo ambacho kimeweza kupostiwa. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu nawe usikubali mwaya, mtafute hata Mwijaku ukakisi naye. Huyu akaja, watu hapa wamecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba tatizo hawezi, yani kapenda vibaya hadi hiyo jeuri hana. Huyu akaja akasema kwa nini Mwijaku? Sasa kwamba sio Mwijaku aende kwa Konde Boy. Huyu akasema pia kwamba nimecheka kifala kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba kwa nini Mwijaku jamani? Huyu akasema kwamba unamtuma akafanya uasherati. Huyu akaja akasema pia kwamba hadhi ya Mwijaku ni yako. Anasema kwamba wewe huyo tumekuachia. Kwa sababu kwamba naye afanye na video vixen wake. Yakasema kwamba nimelia sana, akili zako bwana unazijua tu mwenyewe. Yakasema pia kwamba mbona naona sketi hapo chini. Huyu akaja akasema kwamba amini kwamba umini wa kwenda. Yakasema pia kwamba nilikuwa naitafuta hii comment kwa sababu kwamba hana baya kijana wa watu, suti ya kuingilia ikulu kabisa. Yakasema pia kwamba hatimaye imekufikia. Yakasema pia kwamba nilidhani macho yangu yani yana makengeza, kumbe nawe pia umeona sketi. Yakasema pia kwamba kwenye kikao cha mwisho alidoji huyo. Kwa sababu kwamba sketi ya graduation form 4. Kwa sababu kwamba kavaa sketi aliyograduatea form 4. Yakasema pia kwamba ndo akakwambia hata niacha, hehehe, wechezewa ukimaliza kwendra. Anasema kwamba hatuachane kisa ujinga. Aliyatoa juzi, anasuzwa kwamba aliyatoka juzi, okay, aliyatoka, mimi nadhani aliyatoa juzi, kumbe ni aliyatoka juzi, anasuzwa moyo. Kwamba bwana Ali huko alipo kwake ni vigeregere tu na shangwe za kwenda mbele. Yakasema kwamba nilikuwa nasema kwamba na nikikutana naye patachimbika, nitakutia makonzi, nitakutikisa. Ametikiswa hadi moyo mwenyewe. Kwa sababu kwamba hii dunia bwana, kwamba hii dunia ya mapenzi ni ngumu sana. Kwa sababu kwamba heri tubaki kutafuta pesa tu. Kwa sababu kwamba nitakukoa makwenzi, nitakutikisa, ngoja kome kawaimbia wenzie, kumbe na yeye pia wimbo na muhusu. Kwa sababu kwamba Diamond anampenda sana Fantana, yani wakiwa pamoja mapenzi yapo sana ise. Kwa sababu kwamba mwenyewe kasema ni sinema, acheni kuzusha. Yakasema kwamba basi Zuchu asivunje TV tena. Kwa sababu kwamba hizo ni sinema ya jua kali, si ndivyo? Kwa sababu kwamba sasa je, hakuna uhalisia? Sasa kwamba dokta, kwa hiyo situation unasema sinema kweli? Kwa sababu kwamba hii ni show tena wana script kabisa ya kukisi, hata hamumrushi Zuchu roho. Yakasema kwamba haina shida. Kwa sababu kwamba mpe moyo tu, atashinda cause hiyo ni reality show ya Young Famous and Africans dear. Kwa sababu kwamba reality show wanayoambiwa kwamba reality show wanayoambiwa kabisa next episode you need to kiss. Anasema you know nothing. Kwa sababu kwamba kama ni hivyo, mbona Zuchu mwenyewe aliulizwa kwenye mahojiano yenu, kwenye mahusiano yenu ni kitu gani kilishawahi kukuumiza zaidi? Zuchu akajibu kuwa kwenye Netflix, kwenye show ya Netflix iliyoisha Diamond Platnumz alivyokisi na yule dada, akasema mwenyewe kuwa aliumia sana. Kwa sababu kwamba hiyo ni script, hata Zuchu mwenyewe anajua hivyo. Anasema kwamba ni tu vile pia yeye akiulizwa lazima aseme Aliumia juu ameambiwa aseme hivyo ili ionekane eti show haiko scripted. Alafu nikuulize, kwani Zuchu na Diamond Platnumz wana date? Kwangu si wapenzi bali wanajibrand tu ndo waweze kukua relevant kwenye industry. Yakasa kwamba asante, waambia hawa wasiojua. Kwa sababu kwamba reality show sio scripted na ni wazi Diamond Platnumz anampenda huyo Fantana tena sana tu. Zuchu anaharibu muda wake kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba hakuna tuko na main act, kwamba hakuna tuko na main actor na maakta wengine. Anasema kwamba that is purely scripted, plus I don't believe Zuchu na Diamond Platnumz are dating. Hao wanakuza brandi zao tu. That Wasafi lazima ikuwe na traffic, which Domo na Zuchu are acting like they are lovers to keep its name relevant. Anasema kwamba their relevance ndo inafanya watu wafuatilie na hivyo ndo pesa inaingia. Yakasa pia kwamba anarushwa roho na bwana wake. Anasema kwamba tumrushe roho anatujua sie. Yakasa pia kwamba nikivaa sketi au mimi ni saini vizuri wakuu. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba na wewe kumbe umeona hizi fashion hizi jamani, katu waachieni tu mastaa. Ukivaa pensi mtaani ukatembea mwanaume mzima unaonekana fala. Kwa sababu kwamba kaka hasidi huyo ya sijawahi ona, yani huyo ni fundi wa vichwa vya wanawake. Anajua muda huu, wacha nitoe ubongo wake niurushe rushe mikononi, alafu nitaurudisha saa 6 nikiwa nimeshautoa moyo wake na uchezea kama mpira wa miguu. Anasema kwamba yani anajua kucheza na akili za wanawake vizuri kinyama. Yakasa kwamba mbwa huyo asijui anatuchukuliaje, itabidi tufanye mpango tumteke tumbake. Yakasa kwamba koze na yeye walimchezea sana kipindi anajitafuta, dogo alikula matukio sahihi zamu yake ya kuarisha. Kwa sababu kwamba atakuja kupata mbuyu wake, anasema kwamba atateseka ilo hatosema.
Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.